MCL Digital.
Leo tuko maeneo ya Mikocheni hapa, tumekuja kwenye office za iNets. Tumekuja kuonana na kijana Ephraim Swila. Kijana huyu ameanzisha an online software system, school management system ambayo inasaidia shule tofauti tofauti hapa in Tanzania kusolve matatizo tofauti tofauti. Tupo ofisini kwao hapa na kama unaona team nzima ya iNets hapa and we'll have a word with Ephraim Swila. So Ephraim, karibu kwenye kipindi.
Yes. Nashukuru sana.
What you guys mnafanya hapa kwa iNets, it's something that is quite commendable. Ni vijana ambao mmejituma na you're really doing good. So straight to the point. Unaweza kutuambia ni jinsi gani ulianzisha sio iNet lakini specifically ShuleSoft ambayo ni software inajulikana sasa hivi kwenye education system?
Ya kabisa. Sasa ilianza hivi 2016 baada ya kufanya project ya usajili wa majina ya biashara kwenye mtandao, tulifanikiwa kupata mtaji fulani kidogo. Kwa hiyo tukasema hii hela tufanyeje? Tununue magari, tufanye hiki, tufanye hiki. Tukasema hapana, inabidi tukae chini tuje na solution kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Kwa kitu tulichokifanya, tulianza kupita kwenye mashule ambayo ni ya serikali pamoja na mashule ya private kuulizia changamoto ambazo wanakutana nazo katika kuendesha shule, na sisi kwa kupitia teknolojia tunaweza tukatoa mchango gani ili kuboresha elimu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya ule utafiti katika mwaka 2016 tulianza kutengeneza program kwa kawaida sana, yani kwa ile awamu ya kwanza kuonesha kwamba je, hichi kitu kinaweza kikatatua kweli tatizo au la. Kwa hiyo tukaanza kupita kwenye baadhi ya mashule, tukafanikiwa kupata shule moja ambayo walipenda idea ya kwetu, wakakaa pamoja na sisi. Kwa hiyo tukaanza kufanya kwa majaribio. Ni shule moja inaitwa Kanosa, 2016 mwishoni.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyofanya kwa kipindi cha majaribio huku tukaendelea kuboresha na kuendelea kutatua matatizo yao. Ilipofika 2017 mwezi wa pili, kwa hiyo tukaanza nao sasa rasmi kama wateja wetu wa kwanza ambao tulikuwa tumesha solve yale matatizo yao yote ambayo ya program hii inaweza ikatatua.
Ndio.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe kama Ephraim ukafikiria ku resort to technology kusolve mambo matatizo kadhaa ambayo yanaizunguka education system hapa in Tanzania? Kitu gani ambacho kikufanya ukafikiria haraka haraka kwamba jua teknolojia ndio mwendo wa kwenda?
Okay. Uzuri ni kwamba mimi mamangu ni mwalimu.
Ndio.
Amekuwa mwalimu mkuu, amekuwa mwalimu wa taaluma, amekuwa mwalimu wa kawaida. Kwa hiyo zile changamoto zake ambazo alikuwa anazipitia alivyokuwa mwalimu nilikuwa nazijua. Kuanzia kwenye kusahisha, kuanzia kwenye kupanga matokeo wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa ajili ya kuanzia kuhangaika sijui kuandaa maandalio ya masomo, sijui vitabu. Kwa hiyo changamoto nyingi zilikuwa tayari zipo kwenye kichwa.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyokuja sasa kwenye kufanya utafiti, tulikuwa tunajaribu kuhakikisha kwamba je, hivi hizi changamoto ambazo wanakutana walimu wa sehemu fulani, je, ziko maeneo yote? Na je, teknolojia, kwa sababu sisi tumesoma mambo ya teknolojia. Kwa hiyo tukasema tunaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikaleta urahisi, lakini inaweza kikaboresha zaidi namna mambo yanavyofanyika, kuongeza thamani kwenye elimu yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda katika changamoto ambazo mmeweza kuzigundua kwenye sekta ya elimu, ni changamoto gani ambazo huwa zinajirudia mara kwa mara katika shule tofauti tofauti?
Kabisa. Ziko changamoto nyingi sana na tunaendelea kuzitatua, lakini baadhi ya changamoto ambazo tulizozikuta na tunazozikuta, kwa mfano, shule zinatumia muda mrefu sana kuandaa matokeo.
Ndio.
Yaani ile tu kujua nani wa kwanza wa mwisho, kujua somo gani una ufaulu mkubwa, somo gani una ufaulu mdogo, kujua wastani, vitu kama hivyo kwenye shule zilikuwa zinachukua hata wiki 2 hata wiki 3. Na kwa mfano kama saizi ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo wakitaka kujua wastani wa ufaulu toka Januari mpaka mwishoni, somo gani, sijui mwanafunzi gani, sijui mwalimu gani, ni changamoto na wanatumia muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini kwa kupitia hii program tulikuwa tunahakikisha kwamba hicho kitu kinafanyika kiurahisi, ndani ya dakika 10 umeshapata ripoti zako zote, sawa. Lakini kitu kingine tukagundua kwamba wazazi hawashirikishwi kwenye malezi ya taaluma ya mtoto pale shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi anaweza tu akaja akashtukia baada ya miezi 6 ndo anaambiwa mtoto wako amekuwa ngapi, au wastani wa mtoto wako umeendaje. Wazazi wengine inapita hata mwaka maybe hajui, sawa. Lakini sasa hicho kinamzuia hata mtoto mwenyewe kufanya bidii kwa sababu hamna anayemfuatilia maybe kwa undani zaidi, sawa. Kwa sasa kwa kupitia program tulitaka tuhakikishe kwamba wazazi wanashiriki kiurahisi kujua taarifa za watoto wao, kujua matokeo ya watoto wao, kujua michango na tabia za watoto wao, ili waweze kuwasaidia watoto wao kuweza kufanikiwa zaidi katika sekta ya elimu, sawa. Lakini swala lingine tulilolikuta ni kwenye mambo ya makusanyo ya ada.
Shuleni. Shule nyingi zilikuwa zinahangaika sana kwenye kukusanya ada, na nyingine mpaka wanamaliza mwaka hawajakusanya ada, kwa hiyo wanashindwa hata kulipa mishahara vizuri, wanashindwa kutimiza mahitaji yao ya pale. Kwa hiyo tukasema tatizo liko wapi? Tatizo halikuwa tu kwenye ulipaji, lakini hata namna ya kulipa.
Naona.
Lakini vile vile hata namna ya kumanage hizo hela zao pale shuleni ilikuwa ni changamoto. Wengine wana matumizi makubwa zaidi kuliko wanachopokea. Kwa hiyo wanaona solution labda ni kuongeza tu ada, na bado wakiongeza ada bado changamoto zinaonekana. Kwa hiyo ni matokeo ya kwa jinsi ya kumanage zile fedha zao. Kwa sasa kwa kupitia program tukawa tuna intend kwamba makusanyo yawe marahisi zaidi, na ndio maana sasa hivi ni rahisi sana kulipa kwa mitandao ya simu au kwa benki kupitia programu ya kwetu.
Ndio.
Lakini vile vile shule zinapata ripoti kiurahisi, lakini vile vile hawatumii gharama kubwa za uendeshaji kwa sababu vitu vingi teknolojia inaweza ikavifanya.
Kiurahisi, ndio.
Kwa hiyo hawana haja ya kutumia gharama kubwa kwenye kuendesha shule.
Okay, sasa hii ShuleSoft kama software ni najua kuna timu ya vijana hapo kubwa nimeiona.
Yes.
Sasa hii teknolojia ni uliibuni wewe mwenyewe afu baadaye ukatafuta vijana wenzako kwenye tasnia ya teknolojia, au mlikaa chini kama kikundi afu mkaanza kufikiria namna gani ya kuanzisha teknolojia ya kusolve hizi matatizo kwenye education system?
Okay, sisi tulivyokuwa tumeanza, kwanza hatukuanza na ShuleSoft.
Ndio. Na okay.
Tulianza kwanza kufanya project mbalimbali. Unajua vijana tunapoanza changamoto zetu kubwa ni mitaji. Hauna mitaji.
Mitaji kabisa.
Kwa hiyo huwezi ukachukua watu kakaa nao, wana familia zao, wanaishi, huwezi. Kwa hiyo sisi tulichokianza tulikuwa tumeanza kuanza kutatua matatizo mengine kwenye jamii ya kwetu na kwenye serikali. Kwa hiyo tulipopata kamtaji kidogo, tulikaa chini tukasema sasa inabidi tufanye kitu kingine ambacho kitasaidia jamii. Sawa. Kwa hiyo zilikuwepo idea mbalimbali za kuja, sawa. Lakini sasa hii idea ya elimu ilikuwa tayari imeshakaa, yani imeshajenga mzizi, sawa.
Okay.
Kwamba ni kwamba unaona kabisa kwamba hili ni tatizo, na kwa sababu labda wengine tumetoka kwenye hiyo background ya education, yaani unajua kabisa kwamba mamangu alikuwa anatumia wiki 2 kuandaa matokeo. Mamangu alikuwa anatumia mwezi mzima kuandaa lesson plan.
Ndio.
Kwa hiyo unajua ile kitu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweka ile tatizo kwenye meza na kulitatua.
Okay.
Yes.
Sasa upatikanaji wa hii teknolojia ya ShuleSoft kwa sasa, mashule tofauti wanapataje hii huduma ya ShuleSoft?
Sawa. ShuleSoft ilivyokuja, tuliangalia vile vile program ambazo zipo tayari kwenye mashule zinafanyaje kazi na zina gharama kiasi gani kwenye kuziendesha na kuziboresha.
Ndio.
Kwa ShuleSoft tulichokifanya, tumekuja na njia rahisi zaidi. Program inapatikana kwa kupitia mtandao. Kwa maana yake shule haina haja ya kuwekeza vifaa vyovyote, wanatakiwa tu wawe na kompyuta tu, sawa, na internet, hata kwenye simu yako tu una connect, sawa. Kwa hiyo kwa shule hii program wanaweza kaipata ndani ya siku moja. Yaani wakisema tu anahitaji hii program, then tunawapa fomu wanajaza, hapo hapo wanawekewa hii program kwenye shule yao, tayari wanaweza ka access walimu, wazazi, wafanyakazi, management, sawa.
Okay.
Na ni rahisi kwa sababu data zinaingia kwa kupitia Excel, na shule nyingi sasa hizi tayari zina Excel, sawa. Kwa hiyo kuanza hii program kwenye shule imekuwa ni rahisi zaidi, na unazidi kwenda mbele inachukua muda mfupi, ya dakika saa moja, masaa mawili unakuwa ushamaliza na shule inaendelea kutumia hii program kiurahisi.
Okay. So ShuleSoft nadhani tangia ianze kufanya kazi ni kwa kiasi gani imeleta mabadiliko kwenye namna shule tofauti zinavyo manage mfumo wa ku handle different activities za mashuleni kwao?
Yeah. Yeah, swali zuri. Wakati tunaanza na ShuleSoft tulikuwa tumejiwekea malengo ambayo tunataka tuangalie kwenye shule, je, hii program inaleta impact yoyote kwenye shule au ipo tu kama ipo, sawa? Lakini tukaona hivi, kwenye shule zetu karibia zote ambazo tumeziwekea hii program, kila mwaka ufaulu wao unazidi kuongezeka.
Okay.
Kuanzia kwenye matokeo ya kimkoa, kama ni ya kitaifa, kama ni kila mwaka unaona kuna shule yetu moja tulianza tulikuta inakuwa 50, mwaka unaofuatia ikaja kwa 25, mwaka unaofuatia ikaja kwa 12, mwaka huu imekuwa ya 6. Inazidi kugrow.
Safi sana.
Kuna shule nyingine sio ilikuwa ni elfu ngapi huko tumekuta, lakini kila mwaka inapanda nafasi 200 mbele 300, sawa. Lakini tumeona ushuhuda kabisa, kuna baadhi ya shule ambazo walikuwa wanahangaika sana kwa kwenye kusanya mapato, sawa.
Ndio.
Lakini kwa mwaka huu wamekusanya mapato makubwa zaidi, sawa, baada ya kuweka. Lakini tumeona vile vile hata impact kwa wazazi.
Kwamba kuna wazazi wengine walikuwa hawapati matokeo, sasa wanapata kwa wakati. Mwingine labda baba anakaa kule, mama anakaa kule, kwa hiyo mtoto akipewa karatasi hii sasa ajui anampelekea baba au anampelekea mama, sawa. Lakini kwa hii program wazazi wote wawili wako kwenye program, kwa hiyo kila mmoja anaona na kila mmoja anafuatilia. Kwa hiyo imetengeneza urahisi katika jamii, kuanzia kwenye shule husika, kuanzia kwenye kufanya evaluation. Tumeona walimu sasa wanafanya kiurahisi na kwa muda mfupi sana wanatengeneza matokeo, lakini wahasibu kazi zao zimekuwa ni rahisi zaidi, hawaumizi sijui kuhangaika ripoti nini na nini na nini. Lakini hata kwa wazazi tunazidi kuona mafanikio kwa sababu tunaona wanapata matokeo kiurahisi, wanafuatilia taarifa za watoto wao kiurahisi na wanalipia kiurahisi.
Okay.
Yes.
Labda wewe kama Ephraim wakati unasoma ni kuanzisha ShuleSoft au kuanzisha kampuni ambayo itakuwa ina solve matatizo tofauti, kampuni ya kiteknolojia, ni kitu ambacho ulikuwa tayari umeshapanga kwamba bana, mimi nikishamaliza kusoma masomo yangu nitaingia kwenye kazi, nitafanya kitu hiki?
Yeah. Ilikuwa haipo clear sana wakati tunasoma, lakini naweza nikakwambia experience ya nilikosoma. Mimi nimesoma shule za serikali toka naanza la kwanza mpaka namaliza form 6. Sawa.
Ndio.
Lakini na experience, kwa mfano kwenye shule yangu moja nilikuwa nasoma nisihitaji. Ripoti ambayo ishamfikia mzazi ni ripoti moja tu ya mtihani.
Oh.
Hizi ripoti nyingine zote hatujaipewa. Sawa, hazijaifika.
Sawa sawa.
Kwa kuna shule nyingine unakuta unaweza ukaenda mpaka likizo nyumbani, labda mwezi wa 6. Mkaja mkarudi mpaka shuleni, mkaja mkarudi mwezi wa 12 ndio unaambiwa ripoti yako nilipata mwezi wa 9, wakati tumefunga mwezi wa 6. Sawa. Kwa hizi changamoto zilikuwepo, zipo, sema wakati tuko shule maybe tulikuwa tujui zaidi mambo ya teknolojia yakoje na tunaweza tukafanyeje, lakini ule ugumu ulikuwa unauona.
Ndio.
Sawa. Lakini sasa tulipofika huko tugundua, kumbe hichi kitu teknolojia inaweza ikatusaidia. Na siku hizi smartphone kipindi kile zilikuwa zipo, lakini siku hizi unaona smartphone ziko nyingi na inaweza ikafanya kila kitu.
Ndio. Zipo.
Kwa hiyo imetengeneza urahisi zaidi kwa kutatua haya matatizo tofauti na kipindi kile.
Okay. Labda hapo hapo sasa hivi tumeona kuna mwamko mkubwa kwa hizi teknolojia ambazo ziko focus kwa elimu. Zipo nyingi hapa Tanzania.
Yes. Yeah.
Unadhani labda ni kitu gani ambacho kinafanya watu wapendekeze zaidi kufocus kwenye elimu wakati kuna mambo mengine labda ya kiafya, ni sekta nyingine tofauti ambazo pengine zenyewe zingeweza kuboreka zaidi kungekuwa kuna teknolojia ambayo vijana kama nyie mnaweza mkafikiria kusaidia hizo sekta? Unadhani labda ni kwa nini watu sasa hivi wako focus zaidi kwenye elimu?
Ni sawa, ni swali zuri sana na sisi tunaona watu wengi. Sasa kufahamu kwamba swala la elimu ni pana sana. Programu ziko nyingi, lakini tukichunguza sio zote zinazofanya kitu kimoja.
Okay.
Zinatatua matatizo tofauti tofauti. Kwa mfano sisi tunatatua matatizo ya management.
Oh.
Sawa. Lakini wengine wanatatua matatizo ya kupatikana kwa taarifa, kwa mfano labda mitihani, past papers. Sawa. Kuna watu wengine wanasolve matatizo ya kupatikana kwa notes za wanafunzi.
Sawa sawa.
Wanafunzi hawapati notes. Wengine hawapati vitabu kwa wakati. Sawa. Kwa hiyo sekta ya elimu bado ina vitu vingi ambavyo vinahitaji bado tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kutatua hayo changamoto. Na tunagundua kwamba kwa saizi kupitia teknolojia matatizo mengi yanaweza yakatatuliwa kupitia teknolojia.
Ndio.
Sawa.
Kabisa.
Mfano mzuri labda kwenye serikali yetu wanataka walimu waweze kujiendeleza, wazidi kusoma vitu vipya, sawa. Lakini sasa tunajiuliza, okay, hawa walimu wanasoma vitu vipya kwa namna gani? Wananunuliwa vitabu wanaletewa? Hapana. Serikali inaweza ikachukua walimu wote kawarudisha chuo? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima ipatikane njia rahisi ya kutatua hayo matatizo, sawa. Sasa ndio maana watu wengi wanakuja na idea, na ukipita kwa mfano ukiwaulizia utagundua kwamba kila mmoja anakuwa anatatua changamoto kwenye area fulani ambapo mara nyingi hatuingiliani. Yes.
Sawa sawa. Kwa sasa ni shule ngapi ambazo zinatumia hii ya teknolojia ya ShuleSoft?
Yes. Tulianza 2017 tukiwa na shule moja, lakini kwa saizi tuna shule 250 ambazo zinatumia 250 ambazo zinatumia hii program ya ShuleSoft.
Yes. Okay. Labda kuendelea mbele, ni mipango gani ambayo mnayo kukuza hii ya ShuleSoft? Kwa sababu tunajua kwamba Tanzania kuna shule nyingi sana, nyingi sana.
Yes.
Labda ni mipango gani ambayo mnayo kuweza kufanya ShuleSoft ipenye katika shule zote, hata hizi zingine za serikali kabisa za chini hizi ziweze na zenyewe kupata huduma ya ShuleSoft?
Yeah. Kabisa. Sasa iko hivi. Lengo letu sisi au vision yetu sisi, tunataka ShuleSoft iwe part of every school. That is our vision. Kwa hiyo tumeanza na shule kadhaa, lakini tunajua kuna watu wengi bado hawajui hichi kitu. Kwa kazi yetu sasa hizi ni kuwafikishia taarifa sasa waweze kujua. Lakini na kuna watu wengine ambao Hawajui hivi vitu jinsi vinavyo operate. Kwa anaweza kaa na wasiwasi, labda haelewi. Kwa lengo letu kubwa ni kutoa elimu vile vile, kuwafanya watu waelewe kitu kinachotatuliwa na kinawasaidiaje, sawa. Lakini vile vile ni lengo letu lingine ni kufanya kazi na wadau wa sekta ya elimu. Hauwezi ukaenda mbele peke yako. Kwa kuna wadau wengi ambao wengine tumeanza nao kama taasisi za kifedha, sawa. Serikali ni wadau wetu wakubwa, taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na elimu ni wadau wetu wakubwa, sawa, mashirika ya nje. Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu, na tunataka kwamba kila shule iwe part ya ShuleSoft, kwa sababu tumeshaona mafanikio kwenye shule nyingine, tunataka tuyalete sasa kwenye shule nyingine ili tuweze kwenda mbele.
Okay. Ndio. Ndio. Sasa tunajua kabisa kwamba hii ni biashara ambayo mnaendesha.
Yes.
Labda ni changamoto gani ambazo mnapata katika kuendesha yani teknolojia yenu ya ShuleSoft?
Changamoto ni nyingi sana, lakini nitazisema chache.
Nyingi sana.
Kwanza, mitaji yetu bado ni midogo. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa tunataka tuvifanye na vinahitaji mitaji ili tuweze kufanikisha.
Ndio.
Na kwa umri kama wa kwetu au kwa stage kama ya kwetu, kuna baadhi ya maeneo ukienda kuomba mitaji haukubaliki kwa sababu tu ya vigezo, na ambao sio mbaya. Labda watasema unataka kuomba mkopo benki, benki atataka labda uwe na nyumba, labda uwe na hiki, labda uweke na hiki, au mzazi wako akudhamini, sawa. Kuna kaugumu fulani kwenye kupata mitaji, ni changamoto of course. Kwa lazima tujibane na tunachokipata hicho hicho kwa ajili ya kufanya mambo yaende, sawa. Lakini vile vile tunajua kuna bado uelewa wa wananchi sio mkubwa, especially kwenye mambo ya teknolojia. Kwa hiyo watu mwingine anaweza akanunua smartphone hata ya milioni 1, lakini labda akaishia kupiga picha tu, lakini hajui kwamba ile smartphone inaweza ikafanya vitu gani vikubwa zaidi, sawa. Kwa hiyo bado swala la elimu liko chini, na ni kazi ya kwetu sisi kuelimisha jamii, lakini vivyo hata ni kazi ya serikali kuangalia mitaala inayofundishwa mashuleni basi iendane na teknolojia hizi hapa, sababu wanafunzi wakimaliza wakawa wanajua, ni rahisi hata kuwashauri watu wanaokaa nao, sawa. Lakini changamoto ziko nyingi, kuna changamoto za kisheria, kuna changamoto hatuwezi tukazisema zote, sawa, lakini kitu ambacho kweli kwenye kampuni za umri kama kwetu zinazotubana sana ni mambo ya mitaji.
Mitaji, sawa sawa sawa.
Yes, mitaji, yeah.
Okay. Sasa hivi ShuleSoft okay, au kama iNet kiujumla mna timu ya watu wangapi?
Yeah. Hapa tuna watu 13.
Watu 13.
Yes.
Aha, ambao kila mmoja ana jukumu lake ambalo analitatua.
Yeah, kabisa.
Okay. Sawa sawa. Ulivyomaliza kusoma, kuwa employed ni kitu ambacho hakikuwa akilini mwako. Tunajua watu wengi ambao kwenye sekta ya teknolojia au watu ambao wamesomea masomo along those lines waga wana believe ku innovate, kuwa more creative. Labda wewe idea kwamba bana mimi nitakuja kuajiriwa hiyo isha kuja akilini au uliamua kabisa kwamba bana mimi nitajiajiri mwenyewe, nitaanzisha biashara yangu, nitaanzisha kitu changu mwenyewe?
Ya, akati niko chuo nilikuwa hata siko clear kwamba naenda kuajiriwa au naenda kujiajiri. Lakini kitu imekuja tuseme kama automatically kwa sababu tulivyokuwa mwaka wa pili kulikuwa na swala la kukusanya maoni ya katiba miaka ile. Sasa sisi tulivyokaa na wenzangu tukasema hivi hao wanakusanyaje maoni ya katiba? Wanapita kwenye mitaa. Sema hivi mule ndani wana software kwa ajili ya kumanage haya mambo. Tukasema ngoja tuende tukaongee nao. Kwa hiyo tukaenda kuongea na katibu pale. Tulivyoongea nao, japo tulikuwa wanafunzi, lakini alituamini, tukatengeneza program kwa ajili ya kukusanya maoni ya katiba. Lakini miaka ile ile kuna makampuni mengi ambayo yalikuwa yanatufahamu, yalikuwa yanatupa baadhi ya project kuzifanya. Sasa tulivyomaliza chuo hata hatukufikiria kwamba inabidi tufanye application kwa sababu tumemaliza chuo tayari tuna some project ambavyo tunaendelea kuvifanya.
Sawa sawa.
Sawa. Na unavyozidi kufanya, mtu mwingine akikusikia anakuambia fanya na hiki, fanya na hiki, fanya na hiki. Kwa mpaka tukaja tumefanya project ya PSPF, tumefanya project ya BRELA, tumefanya project ya Engineering Registration Board. Ni kwa sababu mule ndani kuna watu ambao wanaona these people they can do something.
Yeah.
Kwa hiyo hatujaifikiria kwamba maybe tutafute kazi. Hatusemi kwamba kuajiriwa kutokuajiriwa ni mbaya. Ila inategemea tu na jinsi vile ulivyopanga kwamba unaona mambo yanaenda hivi, kwa nini sipush zaidi niweze kuleta impact zaidi kwenye society ambayo inanizunguka.
Okay.
Yes, yeah.
Tukiongea kuhusu elimu, unadhani hapa Tanzania education system yetu inawezesha kuwa na vijana wa 200 1,000 kama wewe ambao mwisho wa siku wanaweza na wao wakabuni ideas zao wenyewe, innovation zao wenyewe kama za kwamba zinaweza kaja zikatatua matatizo tofauti za kwenye jamii? Unadhani kwamba sekta yetu ya elimu inawezesha?
Ukweli ni kwamba sasa hizi kuna jitihada nyingi zinafanyika na serikali. Naona kama hizo jitihada zikianza kufanya kazi zinaweza zikasaidia, lakini ukweli ni kwamba elimu ya kwetu bado inahitaji nguvu zaidi, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunakuja kuvifanya kwenye biashara hatujajifunza hata huko kwenye shuleni. Kwa unaweza ukasoma toka la kwanza mpaka ukamaliza degree, lakini haujui mambo mengi jinsi yanavyo operate, haujui regulation nyingi zinavyoenda, haujui kufanya sijui vitu gani. Ukiingia huku inabidi ufanye vile vitu vyote na hiyo elimu hauna. Sawa. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya mitaala yetu kuendelea kuiboresha, sawa. Kuna haja kubwa ya vitu latest viweze kufundishwa kwa wanafunzi ili wawe na skills kwamba mtu akitoka hata chuo, kuna wengi tu anaweza kamaliza chuo hujaifundishwa kuhusu BRELA, hujaifundishwa kuhusu leseni ya biashara, hujaifundishwa kuhusu TIN number, hujaifundishwa chochote.
Chochote.
Lakini ukiingia kwenye biashara inabidi uvijue vyote. Sasa kidogo, kwa hiyo elimu ya kwetu haiandai wafanya biashara actually, wala haiandai entrepreneurs, lakini naona kuna juhudi zinafanyika, hatuwezi tukasema kwamba hawafanyi kitu.
Kabisa.
Wanafanya kitu ambazo nadhani zikishakamilika zikaanza kufanyika, maybe tutatengeneza jamii ya watu wengi zaidi ambao wanaweza kufanya kitu.
Well, that's a wrap. Tulikuwa na Ephraim Swila, CEO wa Inets Company Limited, ambayo ni kampuni inayosimamia Shule Soft School Management System. Kwa shule tofauti ambazo zinaweza zikahitaji huduma ya Shule Soft, unaweza ukaipata online at shulesoft.com. Until next time, Mpoki Thompson.
Subscribe MCL Digital.